Leo hii tumekuambia kuna uchaguzi ambao unafanyika na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kwa habari ambazo tulizonazo sasa hivi unasemekana kutoka ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, wakili Deogratius Mahinyila ametangazwa kuwa mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Bavicha Taifa. Kada wa Chadema huyo Deogratius Mahinyila ameshinda nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha Taifa dhidi ya mpinzani wake huyo Masud Mambo. Katika uchaguzi huo ulioanza jana na kuamkia leo Januari 14, 2025, Mahinyila ameshinda kwa kupata kura 204 dhidi ya kura 112 alizopata Mambo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa uchaguzi huo Elisha Chonya, mkutano huo ulikuwa na jumla ya wapiga kura 317, kati yao mmoja kura yake iliharibika huku 316 zikiwa halali. Sambamba na Mahinyila, Necto Kitiga ameongoza kura za nafasi ya makamu mwenyekiti bara wa baraza hilo akiwapiku wenzake wanne. Necto ameongoza kwa kupata kura 101 akichuana karibu na Juma Ng'itu. Msikilize mwenyekiti wa uchaguzi akizungumza.
Kura 317. Kura iliyoharibika, zilizoharibika ilikuwa ni kura moja. Pigwa ilikuwa ni jumla ya kura 317. Kura iliyoharibika, zilizoharibika ilikuwa ni kura moja. Mheshimiwa Hamis Masud amepata kura 112 sawasawa na asilimia 35.3. Mheshimiwa Deogratius Mahinyila amepata kura 204 Asante. Deogratius Mahinyila amepata kura 204. Amepata kura, Deogratius Mahinyila amepata kura 204 sawa na asilimia 64 ya kura zote zilizopigwa, sawa na asilimia 64. Kwa mamlaka niliyokasimishwa na msimamizi wa uchaguzi, naomba kumtangaza rasmi Mheshimiwa Deogratius Mahinyila kuwa ndiye mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Tanzania.